Sawa coach, tuanze kwa kujitambulisha, lakini pia tuzungumze kuhusiana na mchezo wa siku ya vile ushindi ambao mmepata na kumaliza nafasi ya tatu kwa majina.
Kwa majina naitwa Hussein Sabas, ni kocha wa timu ya mpira MPAJU Queens. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, lakini pia kama mlivyoona mchezo ulikuwa mzuri. Sisi tunashukuru kwa sababu tumefikia malengo, at least tunachukua mshindi wa tatu, japo lengo lilikuwa ni kufika finali, lakini wote mnafahamu kuwa ni football. Tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Nadhani hata hivyo wana Mbeya watakipokea vizuri.
Ni safari ndefu kutoka Mbeya mpaka Mwanza, ni moja kati ya safari ndefu sana ambayo mmeifanya. Pengine nini ambacho kiliwakwamisha nyie kufikia hatua ya kuyafikia malengo ya kuwa pengine katika hatua ya fainali kama ambavyo umesema?
Ukweli ni kwamba tulipambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunatakiwa tuifikie hatua ya finali, lakini mpira si unajua ni mchezo wa makosa. Sisi tulijipanga, lakini wenzetu walijipanga pia. Kwa hiyo nadhani ni football, ila hapa tulipofikia panatosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kikosi chenu cha Mpaju kutoka Mbeya pale, pengine ukitazama kiwango chake na viwango vya timu nyingine ambazo zipo kwenye haya mashindano mpaka hivi sasa, kulikuwa kuna tofauti yoyote kwa maana kwamba kulikuwa kuna timu ambazo zipo katika kiwango bora pengine kiufundi tofauti na timu yenu?
Niseme ukweli tu ni kwamba timu nyingi ziko vizuri na kiufundi pia zipo vizuri. Lakini pia hata sisi tuna timu nzuri na tumeiandaa kwa muda mrefu, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo kiujumla ni kuna kitu ambacho wachezaji wetu wamekiongeza kutoka kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo tuna hii safari ya kuja huku, kwanza tunajivunia, tumekuja kujifunza pia mpira, tumekuja kujifunza ufundi kwa wengine. Kwa hiyo tumejifunza mengi zaidi na natumai na wao wamejifunza vitu vingi kutoka kwetu.
Sasa mmemaliza nafasi ya tatu. Tafsiri yake ni kwamba mashindano yanamalizika hapa hivi kwa upande wenu siku ya hivi leo. Mipango mikakati iko vipi? Na nini ambacho mmejifunza? So mmezungumza kwamba mmejifunza vitu vingi. Vitu gani ambavyo mmejifunza ambavyo mnaona kama mkivitumia vinaweza vikawasaidia hasa katika mashindano mengine kama utakuwa sehemu ya benchi la ufundi?
Cha kwanza ni maandalizi. Of course japo tulijiandaa kadri ya uwezo wetu, lakini tumejifunza kitu kimoja kwamba lazima awamu inayokuja ni kwamba mashindano yanayokuja ni kwamba lazima tujiandae vya kutosha. Kwa sababu kitu kingine ni kwamba yawezekana maandalizi yetu pia hayakujitosheleza. Lakini pia tumejifunza kwamba tunapokuja huku lazima kidogo benchi la ufundi pia liwe lina nguvu. Hicho pia tumekiona. Of course ni kwamba benchi letu kidogo kama mnavyoona wengi ni junior kama mimi tu. Kwa hiyo nadhani tumejifunza hicho kitu.
Mwalimu, mmepanda daraja kutoka daraja ligi ya mkoa mpaka daraja la kwanza msimu ujao. Kama mwalimu, hii umeipokeaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza moja ya malengo yetu kwanza ilikuwa ni kupanda daraja. Kwa sababu kama unakumbuka walisema timu mbili ndo zinapanda. Kwa hiyo si malengo yetu ilikuwa tufike finali, tupande ikiwezekana, kama tutapanda ikiwezekana tuchukue na nini na ubingwa. Lakini TFF wameona sio mbaya, timu zote zinazofika nusu finali zimepanda daraja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hichi kwamba tumefika nusu finali na tumepanda daraja. Pengine zingekuwa zimebaki timu zile zile mbili, ingekuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tushafeli kufika finali.
Sasa neno la mwisho kwa waandaaji wa mashindano. Mashindano yalikuwa ni mashindano ya aina gani wakati nyinyi mkiwa mmemaliza mashindano kwa faida ya kupanda daraja kwenda ligi daraja la kwanza?
Neno moja kwa TFF, kwa waanzilishi wa mashindano na wasimamizi wa mashindano. Kwanza mimi nawapongeza, mashindano yalikuwa mazuri. Ukiangalia changamoto sio nyingi, wamejiandaa vya kutosha, watu tumefurahia mashindano, tunaondoka tunaenda Mbeya hatuna kinyongo. Of course tutaenda kusimulia kwamba TFF kwa mwaka huu wameandaa mashindano yaliyo bora zaidi.
Sawa kocha, asante, kila laheri.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyu ni kocha wa timu ya Mpaju FC kutoka pale Mbeya, wameibuka washindi watatu wa mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake hapa nyumbani Tanzania, akifanyika hapa jijini Mwanza. Lakini pia tunaye kocha wa timu iliyopoteza siku ya leo, Sayari Womens kutoka pale Dar es Salaam, wamepoteza mchezo lakini pia wamekosa tiketi ya kwenda kushiriki ligi daraja, wamepata tiketi ya kwenda kushiriki ligi daraja la kwanza kwa sababu timu zile za nusu finali zote zimefanikiwa kwenda daraja la kwanza. Kwanza umepokeaje hiyo nafasi ya kwenda ligi daraja la kwanza coach, ukianza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Juma Bomba, mwalimu wa Sayari. Niseme tu kwamba tumefurahia kupata nafasi hii ambayo nafasi tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu, lakini sasa hatimaye tumefanikiwa kuipata. Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru ambayo walichangia kwa njia moja ama nyingine.
Sawa, mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa ni tofauti kabisa na mashindano ya ligi daraja la kwanza, ni ngazi tofauti. Kwa timu yako ulivyoiangalia kiufundi, inatosha kwenda kushindana na ligi daraja la kwanza ama tutegemee mabadiliko makubwa?
Hapana, natarajia kwenda kufanya mabadiliko makubwa sana, sio kidogo, ni sana. Kulinganisha na timu ambazo tumecheza nazo hapa tumeziona, na itapofikia tena mashindano ya daraja la kwanza, naona kabisa watu watakuwa wamejipanga, na kwa timu hii itakuwa bado lazima tujipange na tuongeze nguvu.
Sasa wewe ni mkuu wa benchi la ufundi, pengine ukitazama katika maeneo yote ya uwanja, eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, eneo gani ambalo linawezekana likawa limekukwamisha wewe kuyafikia malengo pengine ya kwenda mbali zaidi?
Karibu sehemu nyingi tu, ukianza goalkeeping, ukija hapa kwenye midfielders hizo kidogo zimeniangusha na ushambuliaji. Zote tunaweza kuzifanyia kazi.
Sawa, kiufundi tuzungumzie mchezo wa siku ya hivi leo. Umepoteza kwa goli 1-0, mchezo utafuta mshindi wa tatu. Ulizidiwa wapi na wapinzani wako Mpaju kutoka Mbeya?
Sikuzidiwa sana, ila tu yani usikivu wa wachezaji wangu ndio uliotupelekea tu hapa. Lakini kama ingekuwa na usikivu, na maana sisi tulikuwa tuna equalize ama sisi tungepata goli nyingi kuliko wale wapinzani.
Sawa, safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mmemaliza na faida ya kwenda ligi daraja la kwanza. Mashabiki wenu unawaambia nini sasa ambao wanakutazama kutoka maeneo mbalimbali hususan Dar es Salaam?
Kwanza nawashukuru kwa walichokichangia. La pili, tunaomba tuungane nao pamoja, tuendeleze, wasikate tamaa, tuipeleke timu mbele zaidi.
Kocha, asante, kila laheri.
Nashukuru sana sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, hatua nusu fainali imekamilishwa na leo ilikuwa ni hatua ya mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu kapatikana Mpaju FC wakipata ushindi kwa maana Mpaju Queens goli 1-0 na kumaliza washindi wa tatu katika mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake. Na VOT Media tumekusogezea upate kujua kile ambacho kinaendelea kujiri. Kama bado hujaipendezesha nyumba yako, chumba, sebule, basi fanya hivyo kuhakikisha kwamba unafika kwa Mama Sabrina Fashion hapa jijini Mwanza, mtaa wa Kalunta, na kila kitu kitakuwa vizuri, utapata kila kitu cha kuipendezesha nyumba yako. Hapo nazungumzia maduvet, sijui mashuka yale mazuri, mapazia na vingine vingi ambavyo unastahili wewe binafsi kuweza kuwa navyo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mshindi wa tatu ni Mpaju kutoka pale Mbeya. Mbombo haikuwa ngafu kwao. Mbombo ngafu ni hali ngumu ama mambo magumu, lakini alikuwa mazuri sana kwao akimaliza katika nafasi ya tatu. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Tukutane wakati mwingine, tutakuja na ripoti kamili ya mchezo wa fainali. Lakini timu zote nne ambazo zilifika hatua nusu fainali zimefanikiwa kwenda ligi daraja la kwanza msimu unaokuja. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.